Siha njema, hujambo na karibu katika kipindi cha pekee cha uchambuzi wa tamthilia ya Wema Hauozi. Mie ni mwalimu Geoffrey Echakara. Wakati huu ninashughulikia sehemu ya kwanza na onyesho la tatu. Onyesho la tatu. Mandhari ni nyumbani kwa Mabula. Wahusika katika onyesho hili ni Mishi na mumewe Mabula. Na tuzamie katika mtiririko wa matukio katika onyesho hili la tatu. Naam, matukio haya yanafanyika usiku wa manane. Mishi anaonekana ameketi sebuleni akifuma sweta. Mabula anarudi nyumbani usiku huo. Anabisha mlango ila Mishi anapouliza hakuna anayejibu. Hali hii inamtia Mishi woga mwingi. Mabula anaingia huku amelewa chordo. Kisha anamweleza Mishi kuhusu kikao cha wazee. Mishi analalamika kuhusu vikao hivyo. Mabula anajitetea kwa kusema kuwa ni vileo vya kununuliwa tu. Kisha Mishi anamshauri kuhusu madhara ya kutumia vileo. Ugomvi unazuka. Wanapokuwa katika harakati za kujibizana, mwanga unapungua na kufifia. Baadaye Mabula anasikika akilalamika kuhusu gharama ya stima. Mazungumzo yao yanageuka na yanasheheni jazanda kuhusu mkuki. Hatimaye Mabula anamtia moyo Mishi kuwa siku moja mambo yatabadilika. Mwisho wa ploti. Na tuangazie sasa kuhusu maudhui yanayojitokeza katika onyesho hili la tatu. Maudhui ya kwanza yanayojitokeza katika sehemu hii ya kwanza, onyesho la tatu, ni umaskini. Nyumbani kwa Mishi wanakosa chakula. Kulingana na ukurasa wa 15, Mishi anasema kwamba kupata cha kupika ni adha. Maudhui ya pili ni ulevi na anasa. Mabula anaenda kujistarehesha kwa vileo kulingana na ukurasa wa 16. Maudhui ya utabaka yapo. Matajiri na viongozi wanawalemaza maskini. Ukurasa wa 17 unasema viwanda lazima viendelee kuzalisha, mtu mnyonge asikose chakula na ajira. Maudhui mengine ni ukengeushi au mabadiliko. Mabula anabadilika kimwili kutokana na hali yake ya sasa. Kulingana na ukurasa wa 16, Mabula mwenyewe anasema ni mimi yule yule, ingawa kidogo misuli yangu imeanza kujikunjia katika nyama na damu yangu. Na tuzamie sasa katika mbinu za lugha ambazo zimetumika katika onyesho hili la tatu. Kwanza kuna kuchanganya ndimi. Mabula anasema katika ukurasa wa 17 visachet. Pili, kuna utohozi. Neno la Kiingereza diesel limetoholewa na kuandikwa kwa lugha ya Kiswahili dizeli kutokana na ukurasa wa 17. Kuna mbinu nyingine ya lugha iitwayo takriri, yaani urudiaji urudiaji. Kulingana na ukurasa wa 18, neno watasema limerudiwa rudiwa. Watasema, watasema, watasema. Kuna jazanda. Neno mkuki limetumiwa Kuashiria maneno mabaya ya kuvunja moyo, kulingana na ukurasa wa 18. Mbinu nyingine ni nidaa. Nidaa ni matumizi ya maneno ya kuonyesha hisia. Kwa mfano, katika ukurasa wa 17 neno ala limetumika pamoja na mm. Mifano hiyo miwili ni ishara tosha ya matumizi ya nidaa. Mbinu ya lugha nyingine ni tashbihi. Tashbihi imetumika katika ukurasa wa 20. Neno kujiinamia kama mimea iliyonyeshewa kidindia au mfululizo ni mfano wa tashbihi. Mfano wa pili wa tashbihi ni umeniandama kama kivuli, kutokana na ukurasa wa 15. Methali imetumika katika onyesho hili. Methali penye wazee hapaharibiki jambo limetumika. Pia katika onyesho hili mna matumizi ya mdokezo. Mdokezo unapatikana katika ukurasa wa 17. Nasema usiku tunapouhitaji. Mfano mwingine wa mdokezo ni mafuta haya yaliyo ukurasa huo huo wa 17. Mwisho kabisa, na tuangazie sasa wahusika na sifa zao. Awali nilitaja kuhusu wahusika wanaopatikana katika onyesho hili la tatu. Kwanza tunaye Mishi. Sifa za Mishi. Mishi ni mwoga. Kulingana na ukurasa wa 17, Mishi anadhihirisha uoga anaposema kama husemi nitapiga kamsa. Pili, Mishi ni mwenye hisia. Mishi ambaye ameguswa na maneno haya kulingana na ukurasa wa 18. Mwisho kabisa na tuangazie sifa za muhusika wa pili ambaye ni Mabula. Kwanza, Mabula ni mwerevu. Ukurasa wa 16 unadhihirisha kwamba Mabula ni mwerevu. Anasema wanataka maarifa na kazi yangu ni kusema. Sifa za mwisho, Mabula ni mwenye mapenzi ya dhati. Anamjali mkewe anaposema kuwa wamemdunga, kutokana na ukurasa wa 18. Leo niruhusu ni kutathmini na nimekuandalia maswali mawili. Swali la kwanza linasema ulevi ni chanzo cha migogoro katika familia. Jadili huku ukirejelea familia ya Mishi na Mabula. Alama 6. Swali la pili na la mwisho. Katika ukurasa wa 18, Mishi anasema kuwa amedungwa na mkuki. Je, anaashiria nini anapotumia kauli hii? Nitarudia swali lenyewe. Katika ukurasa wa 18, Mishi anasema kuwa amedungwa mkuki. Je, anaashiria nini anapotumia kauli hii? Swali hilo linahitaji hoja tatu. Kwa hivyo utaandika hoja tatu, alama 3. Hadi wakati mwingine, nimekuwa mwalimu wako Bwana Echakara. Kwa heri